Jina langu ni Fatai Mosli, ni afisa dawati makao makuu ya polisi Zanzibar, na nikiwa makao makuu Zanzibar, maana yake nashughulika na kesi ya udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo kutoa elimu kwa jamii, kupeleleza kesi ya udhalilishaji wa kijinsia, ushauri nasaha kwa jamii inayohusiana na makosa ya haya ya udhalilishaji wa kijinsia. Mbinu za watu wa karibu ambazo wanaweza karipoti makosa ya udhalilishaji wa kijinsia katika ngazi ya familia, kwa sababu kama makosa yanafanyika katika ngazi ya kijiji ya familia. Sasa mbinu gani wananchi watumie ili haya makosa yafike pale katika kituo cha polisi? Kwanza, zipo namba za simu ambazo za wakuu wa vituo au wakuu wa himaya wa polisi ambao wanahusiana na haya hivyo vituo. Mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili, kama kosa limetendeka, maana kuna wale waratibu wa kisheria. Waratibu wa sheria wapo, unamfuata, unamueleza kuwa hili kosa limefanyika, je, nifanyeje? Kwa sababu pengine huyo aliyeliona hilo tukio hana uelewa, maana yake anamfuata yule, anamuongoza kwa ajili ya kwenda kutoa hiyo taarifa katika kituo cha polisi. Jingine, kama tukio limefanyika halafu huna uelewa, maana yake unatakiwa uende katika ofisi ya serikali, kwa mfano sheha, lakini uhakikishe kuwa hii taarifa inafika katika kituo cha polisi. Uhakikishe kuwa hii taarifa inafika kituo cha polisi kwa ajili ya kuchukuliwa hatua. Jingine, umeona tukio limefanyika, alafu je, utumie mbinu gani ili tukio lifanyike, litolewe katika kituo cha polisi? Manake tafuta mtu aliyo karibu nawe unayehisi kuwa huyu anaweza akanisaidia kulifikisha hili swala langu kituo cha polisi, na kujenga imani kuwa huyu anaweza akatunza siri ili siri isije ikatoka kabla huyu mtuhumiwa hajakamatwa. Kwa hiyo mbinu zipo nyingi tu za kuchukua kwa ajili ya kuchukuliwa hatua hiyo kosa la jinai jinsi lililofanyika katika eneo la karibu dhidi ya familia. Kuna umuhimu sana baada ya kuripotiwa taarifa hizi katika kituo cha polisi. Kwanza, yule mtuhumiwa kukamatwa immediately, kwa sababu soon tu baada ya tukio kufanyika taarifa kutolewa, maana yake yule afisa dawati au afisa polisi akienda tu baada ya taarifa kutolewa anaweza akamkamata yule mtuhumiwa. Jingine, mtoto au victim au mhanga kuwahishwa hospitali baada ya kufanyiwa kile kitendo, kupewa dawa labda ya pepo au dawa yoyote tu ya kinga baada ya kufanyiwa kile kitendo cha udhalilishaji wa kijinsia. Jingine, kuwahisha, umuhimu kuwahisha hii taarifa, kwa sababu taarifa iliyo motomoto maana yake itakuwa na mambo motomoto. Na jingine, kutengeneza mahusiano bora baina ya jeshi la polisi pamoja na raia, kwa sababu pana ule uharaka wa kuchukuliwa hatua na uharaka wa kuendeleza kesi. Pengine jingine ni kuchukuliwa hatua katika vyombo mbalimbali. Kwa mfano, kesi hii huwa tunahusisha sana na labda wasimamizi wa sheria, tunahusisha sana ustawi wa jamii, tunahusisha sana ofisi ya DPP. Kwa hiyo kitendo kile cha uharaka kuna umuhimu wake, tunahusisha hizo sekta kwa ajili ya kufanikisha hili jalada liendelee.